Mheshimiwa mgeni rasmi, Halmashauri ya Wilaya ya Mpimbwe kupitia wakala wa barabara za vijijini na mijini TARURA inaanza kutekeleza ujenzi wa daraja la kudumu katika mto Msadya kwa kutumia fedha za tozo ya mafuta. Maudhui ya kujenga daraja la kudumu ni kunusuru adha ya wananchi kuvuka kwenye maji katika eneo hili, ambapo kwa sasa wananchi wameendelea kutumia daraja la muda la watembea kwa miguu ambalo lilijengwa mwaka 2020, na hii ilikuwa na maelekezo mahususi ya mtendaji mkuu wa TARURA baada ya kuona tabu na usumbufu waliokuwa wanaupata wananchi katika eneo hili, ambapo kwa hakika ilikuwa inahatarisha maisha ya wananchi waliokuwa wanatumia barabara hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika bajeti ya mwaka wa fedha 2021 kwenda 2022 serikali imetenga jumla ya shilingi bilioni 4 milioni 935 kwa ajili ya kujenga daraja la kudumu, ambapo taratibu za kumpata mkandarasi wa kujenga daraja hili zimekamilika, na leo tumekukaribisha hapa ili uweze kumkabidhi mkandarasi eneo la kujenga daraja ili mkandarasi aanze kazi kwa mujibu wa mkataba aliofunga kati yake na wakala wa barabara za vijijini na mjini TARURA kwa muda wa miezi 18, na mradi utaanza kutekelezwa kuanzia tarehe 7 mwezi wa pili mwaka 2022 na kukamilika tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka 2023.
Kwa kutambua umuhimu wa daraja hili kwa wakazi wa kata za Chamalende na Mwamapuli na wananchi wa halmashauri ya Mpimbwe kwa ujumla, mtendaji mkuu anapenda kuhakikishia uongozi wa serikali ya mkoa ya wilaya pamoja na hadhara hii kwa ujumla kwamba atatoa ushirikiano wa kutosha katika kusimamia mradi huu. Ili kutimiza azma hiyo, ameteua timu ya wataalamu kutoka TARURA makao makuu, ofisi ya TARURA mkoa na ofisi ya TARURA wilaya ambayo itashirikiana kwa karibu na mkandarasi na mhandisi mshauri kuhakikisha kwamba mradi unatekelezwa kwa ubora na viwango vinavyotakiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, aidha mtendaji mkuu wa TARURA anapenda kuhakikishia wadau wote wa mradi huu kuwa fedha zilizotengwa kwa ajili ya utekelezaji wa mradi shilingi bilioni 4.9 zipo na tayari tumeshapokea shilingi bilioni 1.9 katika akaunti ya mradi.
Kumpokea mkandarasi ambaye anatutengenezea daraja letu la mto Msadya, ambayo ilikuwa ni kilio kikubwa sana kwa wananchi wa Chamalende, Mwamapuli, lakini si kata mbili tu, ni zaidi ya kata tano. Ukiangalia kata ya Mdede, Majimoto, Mwamapuli na Ikuba, kwa sababu mto huu ni kiunganishi kikubwa. Wakulima wa Mwamapuli wana mashamba yao Chamalende, lakini bado kuna wafanyabiashara wa Majimoto ambao wanaijia mazao mwa Chamalende, nao wanalitumia sana, wakalitumia sana daraja hili, na ilikuwa ni kilio kikubwa sana. Lakini bado hawa wafanyabiashara wa Chamalende ilikuwa ni kazi ngumu kufuata mizigo yao Majimoto, wanazunguka Usevya. Hii ilikuwa inapelekea kupanda kwa vifaa kwa sababu ya nauli ndefu.
Aidha, nichukue nafasi hii kuwasihi viongozi wa vijiji na wananchi wa eneo hili kutoa ushirikiano kwa mkandarasi na kuepuka tabia za wizi wa vifaa vya ujenzi. Hali kadhalika, wananchi wa maeneo haya mchangamkie fursa za ajira, kujitokeza kwa wingi kuomba nafasi za kazi zitakazojitokeza, pamoja na kuwa walinzi wa mradi kwa weledi na kwa wakati wote wa ujenzi baada ya ujenzi. Sasa ndugu zangu, hii hapa ni fursa. Huyu ndugu yetu amepewa kazi ya ujenzi na mshauri amekuja kushauri kusimamia kazi hii, lakini anayekuja kujenga ametoka Sumbawanga. Hapo tunamwamini atatufanyia kazi vizuri. Tunategemea tuna vijana wengi tu hapa ambao wanahitaji ajira. Tunategemea kwamba utatoa upendeleo kwa vijana wengi wa halmashauri ya wilaya ya Mpimbwe na vijiji ambavyo viko hapa. Vijana, changamkieni kazi hii, njoni ombeni kazi. Tunamtaka mkandarasi atoe kipaumbele kwa vijana wa eneo hili hapa, na ndio hao ambao watakuwa walinzi wa mali na vifaa vyote vitakavyokuwepo hapa.